Wa Mungu. Jambo hilo lingine inatusaidia kufanya kazi ngumu, kuwajibikia mambo ambayo wengine wanaogopa. Sisi tumeona Finehasi, hata kama watu wanaogopa kukabiliana na watu wanaofanya dhambi, yeye hakuogopa. Alienda na akasimama na wale watu wakafanya nini? Na wale watu waliokuwa wakifa, tauni ikaweza kusimama, the plague, tauni ni the plague ikaweza kusimama. Kwa hivyo na sio rahisi kusimamia hapo, tumeona sio rahisi, sio rahisi. Na nakumbuka hata mimi nimewahi jipata katika suala kama hilo. Kwa kanisa tulianza miradi na kukaa, kuna mtu ambaye alikuwa anafanya kazi ya mweka hazina, treasurer, na yule alikuwa anaitisha pesa, wakashirikiana na watu wengine, walishirikiana na watu wengine kuitisha pesa, na walipokuwa wanafanya hivyo, zile pesa akazila, zile pesa aliweza kuzila, hawakuweza kufanikisha ule mradi. Na unajua mambo kama yale yanakasirisha Mungu. Wale ambao tulikuwa nao wengi, kila mtu alikuwa anasema hapana, kama ni hizo za Mungu mimi hapana. Watu wakaongea akasema, mimi siwezi taka kupewa hizo kama mambo yanaenda hivyo. Mimi siwezi taka kula pesa ambazo ni za kazi ya Mungu. Wengi wakakataa. Sasa Mungu atakuja ajifanyie kazi. Mimi nisimama nikasema mimi ndio nitakuwa nazieka. Na unajua kwa wakati huo hatukuwa hata na account ya kuweka fedha. Nilikuwa naziweka kwa account yangu na chunga zangu. Na sio rahisi. Nakumbuka wakati huo nilikuwa chuo kikuu. Na nikiwa chuo kikuu nilipatana na hata na wezi ambao tunaoita conman. Wale ambao unaona shetani anajua nimeamua hii kazi. Na yeye anakuja na ananiletea ile mitego. Ni Mungu alinisaidia maana zilikuwa fedha nyingi. Hata sijui kama wangechukua walikuja mara kadhaa. Ninaandamwa, lakini Mungu kwa sababu nilikuwa na ile juhudi kuona lazima kuwe na mtu wa kusimamia kazi ya Mungu. Hakuna fedha ilipotea na vitu ambavyo tulikuwa tunataka kununua tulivinunua na tukasonga mbele sana. Na huwa nashukuru Mungu kwa ile neema. Si rahisi, tuombe Mungu atupe ile neema. Si rahisi. Si rahisi.